Na mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Edo Kumwembe amesema klabu ya Azam imefanya jambo sahihi kuwaondoa makocha wa Hispania kutokana na kushindwa kufikia malengo waliokubaliana. Mwandishi wetu Rashid Salim ana taarifa kamili.
Ya klabu ya Azam FC kuwafukuza makocha wao kutoka Hispania kwa kushindwa kufikia malengo. Mmoja wa wachambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe amesema Azam wasilaumiwe kwa kufanya hivyo, bali wanahitaji ushindi.
Watu wamekuwa wakiwalaumu Azam, mimi napingana nao na siwalaumu Azam kwa sababu ukiangalia ligi nyingi duniani zinaanza mwezi Agosti na zinamalizika mwezi Mei. Sasa inapofika Desemba, katika tarehe hizi ambazo tupo, watu waga wanapiga hesabu mwelekeo wao, kama waone mwelekeo au waga wanafukuza makocha.
Akizungumzia kuhusu soka kwa mwaka 2016 nini amekiona, Edo Kumwembe amesema ni wachezaji wa Kitanzania kushindwa kuonyesha uwezo wa kufunga asilimia kubwa, wakiwaachia wachezaji wa nje kutamba. Lakini ana mategemeo gani kwa mwaka 2017 katika soka?
Watu ni wale wale, akili ni zile zile, mfumo ni ule ule, timu ni zile zile, yani hatuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inataka ilete hiyo mabadiliko ni umiliki wa hizi klabu hii 2016, lakini nayo inaonekana imesuasua. Lakini otherwise niambie kwamba ni kitu gani haswa kitabadilika. Watu watendaji wa TFF ni wale wale.
Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea juma hili katika viwanja tofauti, ambapo uwanja wa Sokoine Mbeya, timu ya Mbeya City itakutana nyumbani kucheza na Mbao FC, na Mwadui FC itakuwa katika uwanja wa nyumbani pia kucheza na Kagera Sugar. Rashid Salim, TBC1, Dar es Salaam.